Wow. Lakini kwenye kuhubiri kweli hamna watu walipigiwa makofi kila sehemu. Mitume wote hawakupigiwa makofi kila sehemu. Yesu walimuua, Petro alimuua, Paulo walimuua, Yohana ndo unajua kilichomtokea mpaka akaachwa huko porini. Mara nyingi akaingizwa. Soma kwenye stori yao utashangaa sana. Kwa na juzi niliwaambia vijana ambao nafanya nao huduma, nikawaambia ukikuta sehemu unapigiwa makofi mpaka na wenye dhambi wasioamini, nenda kalie. Go and cry. Kwa nini? Umepotea. Ujumbe wa kweli wa Kristo hauna kawaida ya kupigiwa makofi. Huwa inagawanya watu. Ukishahubiri wanatoka waliohukumiwa na waliopokea kweli. Waliohukumiwa wanakumind, waliopokea kweli wanamshukuru Mungu. Hiyo ndivyo wanafanya kazi. Unless hawa watu wanaokupigia makofi ni watu.